Hii ni Biblia Kidigitali platform inayokupa uchambuzi wa mambo mbalimbali, na leo nataka nikuletee sababu tano kwa nini makanisa mengi yaliyoanzishwa yamekufa. Kuna makanisa madogo madogo mtaani yameibuka kila kona ya madhehebu mbalimbali, lakini baada ya muda mfupi tu huwa yanakufa. Makanisa mengi yanayoanzishwa yanakufa ndani ya miaka 3 hadi 5. Hii ni changamoto kubwa sana Tanzania na dunia nzima. Si laana, bali kuna sababu halisi zinazoelezeka. Tega sikio nikupe leo sababu tano. Uko na mimi pionia wako Anili Blaster. Sababu namba 1, lilianzishwa kwa nia mbaya. Moja, huenda migogoro, mchungaji amegombana na kanisa mama, kwa hasira anafungua jingine. Hasira inapopona, nguvu ya kuendelea huwa imeisha. Kwa lengo la biashara, linaanzishwa kama mradi wa kujipatia fedha za sadaka na zaka. Watu wanapoona au wanapohisi kunyonywa na kanisa, huwa kanisa hilo ndo linaishia hapo. Umaarufu, mtu anataka kuitwa mtume au nabii au mchungaji ili apate heshima fulani. Hakuna wito wa kweli. Akipatikana mazingira kama hayo, kanisa huwa linakufa baada ya mtu kukosa hiyo heshima. Kanisa lililoanzishwa bila maono ya Mungu hufa nguvu mwanzilishi tu pale anapochoka. Sababu ya pili ni msingi mbovu wa fedha. Hakuna msingi mzuri wa kifedha. Mwanzo ni mgumu. Mchungaji analipa kodi zote na system ya mziki, kulipia viti na vitu vyote. Haya ni makosa. Mchungaji anategemea sadaka 100%, hana kipato kingine. Mambo yanapokuwa magumu anakopa, baada ya muda anakuwa na madeni, anafadhaika kwa kuwa msingi ni mbovu wa fedha au system ya kupata pesa ya kuendesha ni mbovu, hivyo kanisa linakufa. Ukweli, Paulo alitengeneza hema ili kujikimu wakati akihubiri, ili makanisa yanayoanzishwa na mchungaji ambaye hana kazi kando au mradi mwingine, anategemea fedha tu ya sadaka, mara nyingi huwa yanakufa mapema kabisa. Sababu ya tatu, uongozi wa mtu mmoja, one man army, one man show. Mchungaji ndiye mhubiri, mweka hazina, kiongozi wa sifa, mwalimu wa shule ya Jumapili na mpanga miradi. Akitokea tu akaumwa au akasafiri au akatikisika kwa jambo lolote, na kanisa linakufa. Epuka kuwa one army au one man show au kanisa design kama hiyo huwa linakufa. Biblia inatufundisha ikisema Yesu aliwatuma wawili wawili, ukisoma Marko 6 sura ya 7 mstari wa 7. Kanisa la kwanza lilikuwa na wazee, mashemasi, manabii. Kiongozi asiyefundisha wengine ndiye anayeua kanisa. Kiongozi anayetaka kila kitu atajwe yeye, kiongozi huyo ndio atakayeliua hilo kanisa. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaenda kwa system ya kamati. Kila jambo lina watu wawili au watatu wanaolisimamia, sio one army show. Na sio tu kanisa, hata mtu, hata familia au kikundi kingine ambacho kinajiongoza kwa system ya one man army show, msemaji mmoja, mfikiriaji mmoja, mtunga formula mmoja, huwa inakufa. Sababu ya nne, hakuna mafundisho ya neno, ni miujiza tu na miemko. Makanisa mengi mapya yanaanza kwa maono ya unabii, miujiza, kupanda mbegu. Watu wanakuja kwa sababu ya shida na miemko, sio kwa sababu ya mafundisho na imani. Muujiza unapochelewa wanaondoka, wanapopokea muujiza wameshapata hitaji lao, wanaondoka. Kwa hiyo tatizo linakuwa ni hakuna mafundisho ya neno ya Mungu, bali ni miemko na tamaa za kimwili na kufuata miujiza. Tatizo hawajafundishwa neno la Mungu litakalo wafanya waweze kuhimili wakati wa majaribu. Mathayo 7 mstari wa 24 hadi 27. Wamejenga katika mchanga na sio katika Mwamba. Sababu ya tano, mpango wa kuwafikia watu wapya, na hili ndio kosa sasa. Kanisa linakaa wiki 6 na watu 20 wale wale, hakuna mtu mpya, hakuna huduma ya kijamii, hakuna mafundisho ya nyumba kwa nyumba, wala hakuna juhudi za uinjilisti. Na kanisa ni uinjilisti. Kanisa si kaburi, sio kituo cha polisi. Inapaswa kuwa likitafuta watu. Ni moja ya kazi muhimu ya kanisa linaloanza. Sheria kanisa lisilozaa linakufa, na hii ni sheria. Kanisa ambalo halijishughulishi na mambo ya kijamii, kufanya charity, kufanya uinjilisti, mambo ambayo yanaenda kugusa watu wapya, lisipofanya hivyo kwa muda wa wiki 6 huwa linakufa. Hakuna watu wapya wanaookoka kila mwezi, wala wale wa zamani, wale watu wa zamani waliokuwepo hapo lazima wachoke na waondoke. Sababu nataka nikusanue kidigitali. Mchungaji hajakomaa kiroho na kitabia. Tunakuwa makanisa mengi hayo yanayoanzishwa leo hii na madhehebu mbalimbali kwa kukurupuka, kwa kutafuta tu kufikia akidi au kwa kutafuta namba tu iongezeke ya makanisa, huwa yanaweka wachungaji ambao hawajakomaa kiroho wala kitabia. Mchungaji anahubiri mambo ya chuki dhidi ya dhehebu lake au dhidi ya viongozi wake aliokosana nao, na wakati mwingine anaongea ushuhuda wake binafsi, kusifia mke wake, kujisifia. Hizo ni tabia tu za mtu ambaye hajakomaa kiroho wala hajakomaa kitabia. Shuhuda za uongo ambazo anazielezea, lakini pia matumizi mabaya ya fedha, tabia za tamaa. Anachoka upesi kwa sababu hana maisha ya sala na neno. Timotheo anasema hivi, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 inasema, kiongozi asiwe mwanafunzi mpya, jamani, asije akajivuna akaanguka. Tabia za uchanga, wachungaji wachanga kiroho na tabia ndio huwa wanasababisha hayo makanisa yanaanzishwa kwa muda mfupi na yanakufa. Kwa nini baadhi ya makanisa yanabaki? Makanisa mapya yanayodumu huwa yana sifa kuu hizi nne tu. Sasa nikusanue ili kanisa lako libaki kudumu. Hakikisha sifa hizi nne zipo. Sifa ya kwanza, maono safi. Nini kilichowafanya wafungue hilo kanisa? Yalianzishwa kujibu mahitaji halisi. Mfano, mtaa hauna kanisa, kikundi fulani hakijafikiwa. Hayakuanzishwa kwa sababu ya migogoro, hayakuanzishwa kwa sababu ya tamaa, hayakuanzishwa kwa sababu ya kutafuta tu kwamba kanisa mama limefungua kanisa jingine au limepata tawi. Nia safi inayokubalika mbele za Mungu. Nia safi ni hii: kujibu mahitaji halisi ya mtaa, au hakuna kanisa au tunataka kuwafikia watu fulani. Uwajibikaji. Mchungaji anawajibika. Namba 2, hiyo ni uwajibikaji. Mchungaji anawajibika kwa viongozi wake wakongwe, sio yeye peke yake tu, yeye ndo single man army, lakini pia mchungaji ni amekomaa kitabia na kiroho. Maana mchungaji ndio kanisa, mchungaji ndio nembo ya kanisa. Tunaita hapo kanisa ili liendelee liwe na mchungaji mwajibikaji, mvumilivu, mtu wa upendo. Sifa namba 3, neno na upendo. Neno na upendo. Wanafundishwa Biblia na kutenda matendo ya huruma katika jamii. Kwa hiyo